Karibu kwenye hadithi yetu ya leo, Kijana na Mali za Giza. Hii ni hadithi ya Juma, kijana maskini aliyetamani utajiri wa haraka. Tamaa yake ikamvuta kwenye dunia ya giza ambako mali huja kwa urahisi, lakini gharama yake ni kubwa. Sikiliza kwa makini, kwa sababu mwisho wa hadithi hii utakufunza kitu kikubwa kuhusu maisha, tamaa na baraka za kweli. Kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Juma aliyekulia kwenye familia maskini. Alikuwa na ndoto kubwa za kuwa tajiri, lakini kila siku aliona maisha yake yanazidi kuwa magumu. Wakati wenzake wakivaa vizuri na kula chakula kizuri, yeye alibaki akihangaika na njaa na nguo zilizochakaa. Siku moja, Juma alikutana na mtu mgeni kijijini aliyejulikana kwa jina la Mzee Kito, aliyekuwa na mali nyingi lakini akizungumza kwa mafumbo ya ajabu. Mzee huyo alimwambia, "Ukikubali kuingia kwenye agano langu, mali zote utakazotaka utazipata, lakini usihoji gharama yake." Juma akishawishiwa na tamaa ya utajiri, alikubali. Usiku huo huo alianza kushuhudia mabadiliko. Mifuko yake ikajaa fedha, nyumba kubwa ikaonekana kana kwamba ilijengwa usiku mmoja, na watu wakaanza kumheshimu. Lakini haikuchukua muda, akaanza kuona mambo ya ajabu. Usiku usingizi ukimkimbia kwa sauti za mizimu, fedha zikianza kubadilika kuwa majivu, marafiki na ndugu wakimkimbia kwa hofu. Kila kitu kilichompendeza awali kilianza kumtesa. Ndipo Juma alikimbilia kwa babu yake Mzee Rashid, aliyekuwa mchungaji na mwenye busara. Baada ya kumsikiliza, babu yake alimwambia kwa upole, "Mali ya giza haidumu, mwanangu. Utajiri wa kweli ni ule unaotokana na juhudi zako na baraka za Mungu. Ukihama giza na kurudi kwenye nuru, utapata amani tena." Babu yake alimsaidia kufanya toba na kumwongoza katika sala na kazi halali. Pole pole, Juma alipoteza mali za giza, lakini akajifunza kuishi maisha ya kawaida kwa bidii na heshima. Hatimaye, ingawa hakupata utajiri wa kupindukia tena, alipata kitu kikubwa zaidi: amani, afya na heshima. Na hivyo ndivyo safari ya Juma ilivyomalizika, kutoka giza la tamaa hadi nuru ya hekima. Akajifunza kuwa utajiri wa kweli si fedha, bali ni amani, juhudi na baraka. Kumbuka, ndugu yangu, mali ya giza huisha, lakini nuru ya moyo hudumu daima. Asante kwa kusikiliza hadithi hii. Usisahau kulike, kushare na subscribe kwa hadithi nyingine zenye mafunzo ya maisha.